Mimi nilikuwa Muislamu kama Nasibu. Mungu leo ameniita hapa.
Kafanya nikapita pita katika maandiko ya Biblia, nikaona andiko katika kitabu cha Mathayo 28:6.
Kuangalia dini wala kabila, ameangalia utu na uzalendo. Yesu ninambariki, hakuna wa kumlaani, na kazi yake ikazidi kutambulika.
Ukiingia kwangu mimi nang'ara, ndani ya hiyo nuru eti kuna uzima, akiingia kwangu nina uzima.
Asante. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan iko pamoja na nyinyi, hatuko mbali na tunawapongeza sana. Hii ndio inayotakiwa, muziki uende mbele. Hongera sana.
Zaidi ya yote, naomba hili liwe special. Diamond, kijana mdogo sana. Na sema maneno haya, Mungu akubariki. Hawakutukumbuka wengine, ulikumbuka wewe ukasema dada zangu nitabeba. Mungu akuinue. Kwa sadaka hii uliyoitoa, mbingu zinene mazuri kwako. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akukumbuke sana. Biblia inasema mkiwapenda wa kwenu inawapa faida gani? Mimi nilikuwa Muislamu kama Nasibu. Mungu leo ameniita hapa. Kwa hiyo nitakuita mdogo wangu mpaka siku ile ya kiyama. Maana ni mwana wa nyumba ya baba yangu. Nitaendelea kukuheshimu, nitaendelea kukuombea. Siku moja, siku moja, najua natamani huyo aliyenitokea saa 9 usiku akutokee na wewe. Asante sana.
Umenifanya ning'ale, umenifanya ning'ale, wewe umenifanya ning'ale, Yesu. Wewe waitwa nuru, eti nuru ya watu, ukiingia kwangu mimi nang'ara, ndani ya hiyo nuru eti kuna uzima, akiingia kwangu nina uzima. Bwana Yesu asifiwe. Natoa shukrani zangu za dhati sana, nawapenda, lakini pia naomba mwendelee kunisupport, pia msapoti kazi zangu ambazo zitatoka hivi karibuni chini ya Wasafi Media Group. Diamond Platnumz, asante sana, Mungu akubariki sana. Sina cha kusema jamani, ni mfano mzuri, Mungu awabariki sana na amzidishie. Asanteni nyote.
Lakini kwa umuhimu huo pia kafanya nikapita pita katika maandiko ya Biblia, nikaona andiko katika kitabu cha Mathayo 28:6 inasema hayupo hapa kwani amefufuka kama alivyosema. Narudia tena, inasema hayupo hapa Kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipozaliwa. Na katika msingi huu tukaamua kuja na tamasha kubwa ambalo litawafanya Kristo wote wafurahie zaidi siku tukufu kwa Mwokozi Yesu Kristo. Licha ya kuwa leo ni siku kuu kwa waumini wote wa Kikristo, lakini sisi kama taasisi ya Wasafi pia tuna jukumu kubwa la kuinua na kukuza sekta sanaa nchini bila kujali dini, kabila wala eneo la msanii anapotoka. Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu naamini katika siku hii muhimu kila mtu alitamani sana kuiona, lakini kwa bahati mbaya wengine ambao wametangulia, kuna wengine wameiona siku ya leo lakini wako mahospitali, wengine wako magerezani, lakini sisi kupata bahati ya kuwepo hapa leo tumshukuru sana Mwenyezi Mungu sana sana sana. Lakini pia mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kumpa afya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kumpa nguvu ya kuendelea kutuongoza vizuri sisi wananchi wake, na naamini kwa sababu ya uongozi wake mzuri ndio maana siku ya leo tuko hapa tukifurahi kwa pamoja. Lakini pia nikupongeze na wewe mgeni rasmi kwa kuendelea kuaminiwa na Mheshimiwa Rais.
Baada ya Pasaka, kila nchi, kila bara likasherehekea kazi anayoifanya. Nyuma yake kuna ajira na familia nyingi zinaishi kwa sababu baba ametambua mchango. Hakuangalia dini wala kabila, ameangalia utu na uzalendo. Yesu ninambariki, hakuna wa kumlaani, na kazi yake ikazidi kutambulika. Katika jina la Yesu nimeomba, nyota yake ikang'ae, hakuna wa kuifuta kama nyota ya Yesu Kristo haikufutika na ya kwake haitafutika. Amen. Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana na tuendelea kushirikiana na tunaongea na kamati pale na taasisi kwamba huu ni mwanzo tu, wakati tunasema mwanzo si jukumu letu kuhakikisha tunaunga mkono hiyo idara. Naahidi huu ni mwanzo, sio tu kila mwaka, lakini katika kila tukio muhimu tutahakikisha kama tunaunga mkono kwa asilimia kubwa kabisa. Asante sana.